Mtazamaji wa KM Online TV, karibu katika ulimwengu wa kimataifa, na leo tunaanzia huko nchini Marekani ambako tunaambiwa Rais Joe Biden wa Marekani amemwonya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu dhidi ya kuuvamia mji wa Rafah unaowahifadhi mamilioni ya Wapalestina waliokimbia mapigano kutoka maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na Netanyahu jana Jumatatu, Rais Biden amemtaka kiongozi huyo kutoendelea na mapigano yake ya kufanya operesheni kubwa ya kijeshi kwenye mji huo uliofurika watu. Matamshi yake yanafuatia amri iliyotolewa na Israeli ya kutaka watu wayahame maeneo kadhaa ya mji huo, huku vikosi vya Israeli vikiongeza mashambulizi ya anga. Hata hivyo, licha ya tahadhari hiyo, saa chache baada ya mazungumzo ya simu kati ya Biden na Netanyahu, Israeli ilirejea tena onyo lake kwa Wapalestina ikiwataka kuondoka Rafah, ikisema inatayarisha kutuma vikosi vyake vya ardhini. Na huko nchini Libya tunaambiwa takriban wahamiaji 107 wakiwemo wanawake na watoto wameokolewa kutoka utumwani katika mji wa kusini mashariki mwa Libya wa Kufra. Hayo yameelezwa na Walidi Al-Rafi ambaye ni msemaji wa idara ya upelelezi wa jinai huko Benghazi, aliyesema kuwa baadhi ya watu walikutwa na majeraha yanayoashiria mateso. Watu hao waliwekwa utumwani kwa karibu miezi 7 wakati walipokuwa wakitafuta fursa za kusafiri ili kuingia barani Ulaya. Al-Rafi amesema wahamiaji hao ni kutoka mataifa ya Afrika yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara, wengi wao ikiwa ni kutoka Somalia. Jiji la Kufra linapatikana karibu kilomita 1712 kutoka mji mkuu Tripoli. Libya imekuwa ikitumiwa kama njia ya wahamiaji wengi wanaokimbia migogoro na umaskini wakitaka kuingia Ulaya, lakini wamekuwa wakikabiliwa na hatari kubwa ya kuvuka jangwa na baadaye bahari ya Mediterania. Na huko China tunaarifiwa Rais wa China Xi Jinping ameonya dhidi ya nchi yake kupakwa matope kutokana na mzozo wa Ukraine, akisisitiza kwamba serikali mjini Beijing inatuma ushawishi wake kutafuta suluhu kwa njia ya amani wa vita hivyo. Xi aliyeziarani nchini Ufaransa amewaambia waandishi wa habari akiwa na mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron kwamba China inapanga kutumia mzozo wa Ukraine kama karata ya kuilaumu na kuchochea enzi mpya ya vita baridi. Amesema China haijabakia kuwa mtazamaji na badala yake imefanya jitihada za kufanikisha kupatikana amani. Mbali na mzozo wa Ukraine, Rais Xi pia ametumia ziara yake ya Ufaransa kujadili masuala ya biashara na Ufaransa pamoja na kanda nzima ya Ulaya. Hii leo Jumanne, Xi atasafiri na Rais Macron kwenda jimbo la milimani la Pyrenees kabla ya kuelekea Hungary na Serbia kuendelea na ziara yake barani Ulaya. Nchini Colombia tunaelezwa kundi la waasi wa mrengo wa shoto nchini Colombia la National Liberation Army ELN limetangaza kwamba litaondoa tangazo lake la awali la kusitisha kwa muda vitendo vyake vya utekaji nyara. Kundi hilo limesema linachukua hatua hiyo kwa sababu serikali ya Colombia imeshindwa kutimiza makubaliano yaliyofikiwa wakati wa mazungumzo ya amani. Mojawapo ya makubaliano hayo ni kuundwa kwa mfuko wa fedha utakaofadhili mchakato wa kusaka amani na kuwezesha kundi la ELV kuweka chini silaha. Hata hivyo, kundi hilo linasema ahadi hiyo serikali haijaitimiza. Upande wa serikali ya Colombia umesema mfuko huo haujaanzishwa kwa sababu kundi hilo limeomba duru nyingine ya mazungumzo. Tangazo la ELV linaloashiria kuanza tena kwa vitendo vyake vya utekaji nyara linaleta changamoto mpya mazungumzo kati ya pande hizo mbili yaliyoanza tangu mwishoni mwa mwaka 2022. Mtazamaji, tugeukie kwenye michezo ambako jarida la Football Insider limeripoti tetesi kuwa Arsenal wako tayari kusikiliza ofa za kumuuza mshambuliaji wa Brazil Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 27 msimu huu wa joto. Kiungo wa kati wa Ghana Thomas Partey mwenye umri wa miaka 30 na Jesus wanasemekana kuwa kwenye rada za vilabu kadhaa nchini Saudi Arabia, huku kandarasi za kiasi kikubwa cha fedha zikiandaliwa kwa wachezaji hao wawili wa Arsenal.